Tukianza kwa majina kwanza.
Kwa majina anaitwa Gaya Kasuga aka 22nd aka 22, yani Mukoko Tunombe. Sasa ndo hiyo hiyo ndo jina langu kabila. Kabila na kila kitu. Ndio.
Umeonaje kiwango cha leo cha wachezaji wenu?
Ninachosema Yanga ya sasa ni Yanga ya burudani, Yanga ya sasa ni Yanga ya raha. Hakuna kikwazo mbele. Taa kijani imewaka, Yanga ni kutembea tu. Yanga ni kutembea. Yaani tunasema ni mwendo wa ngiri, Masau Bwire amekimbia. Yanga oye.
Mlikuwa mnamsubiri hapo Masau Bwire, mlikuwa mnataka mumwambie nini au mumpe ujumbe gani? Maana mlikuwa wengi sana mpaka karudi ndani.
Tunasema Masau Bwire alionea dagaa. Aone, yani sasa sisi ndo kambale tumeingia. Hatuna huruma.
Bwana, kuelekea mechi hii ambayo imechezwa leo, labda unaweza ukatuelezea kidogo, labda ni ushindi umetokana na sehemu gani hasa?
Kwa kweli ushindi umetokana na timu ya Yanga. Yani ushindi ni wananchi. Kuanzia kwenye ulinzi, midfield, striker, mashabiki na wale kwenye TV nao wamesaidia, tunawashukuru sana. Hiyo ni jambo la kushukuru sana kwa sababu bila wao Yanga sio kitu. Yanga tunasema tunacheza kama timu na timu inaanzia nje inamalizikia ndani.
Asante sana.
Sio wao wakikosekana chama tu timu inayumba yumba.
Toa shukrani. Manga anasemaje?
Nasema hivi leo, yani Masau Bwire tulikuwa tumpapase tatu. Ana bahati sana. Yanga mbele, nyuma mwiko.
Aha.
Waswahili wanasema hivi, inama inuka angusha moja moja.
Manake
Manake yani tunakwenda na moja moja na mbili mbili.
Wewe mechi umeiona mama?
Tunampapasa. Yani leo nimeona watoto tafikia wametoka Barcelona.
Uliingia
Hey! Piga kelele kwa Yanga yake. Oyo.
Uliona dakika zote 90?
Nimeziona dakika 90 zote, yani nimezishuhudia kwa mtanange wa leo.
Nani mchezaji bora wa mechi ya leo?
Yani wote tu.
Wote tu.
Wote tu. Yani sasa hivi yani Yanga yani inakwenda yani mpela mpela. Ndio maana yake. Yani Simba sasa hivi yani aliye tu. Tutamkera sana. Umeona? Yani sisi hatushindani na sisi tuna jambo letu. Yani haya maneno sio kunyikanga. Umeona, sisi tunafanya maneno, hatufanyi vitendo. Yani hatufanyi maneno, tunafanya vitendo. Umeona?
Asante sana.
Bwana huyo. Njoo mwanangu. Bwana ni aje bwana?
Safi, mambo vipi?
Fresh, mtu
Pasuka baba, pasuka, pasuka.
Na nini kiwango cha timu yako na kizungumziaje?
Mimi nauliza nani anafuata?
Mwadui.
Swali langu mimi nauliza nani anafuata?
Mwadui.
Sijui una swali lingine la kuniuliza.
Mimi nazungumzia kiwango cha leo. Nani anafuata?
Mimi unajua, umesikia? Unajua sie kama Madrid tunanunua mchezaji mwenye kiwango chake, hatufundishi mpira. Umeelewa? Tunanunua mchezaji mwenye kiwango chake. Sisi tunatumia hela bwana. Wewe umeona gari anatembelea Senzo, bajeti ya Mo miaka 7. Ile gari anatembelea Senzo. Mama, ile gari anatembelea Senzo, bajeti ya Mo miaka 7. Umeelewa? Sasa wewe usipocheza Yanga, yani sawa sana mchezaji duniani, usipocheza Madrid maisha wewe mazuri wewe huna.
Kuna ndugu zetu wanakuja.
Umeelewa? Ndio maana hata ule chama yule tumeambiwa kasajili Simba milioni 700. Wewe jiulize. Tulia basi. Wewe jiulize milioni 700 hiyo ya mdomo, milioni 700 hiyo ya maandishi. Wewe Simba anapenda sifa. Umeelewa? Mo yule chama sasa ni milioni 700 wakose kumuonyesha kwenye nini, kwenye TV au kwenye mitandao ya kijamii. Ila sisi tunawaambia hivi, nani anafuata? Tunawauliza yule aliyempiga yeye goli moja sisi tumemweka. Umeelewa?
Kama kawaida.
Tunauliza nani anafuata? Ila nikwambie kitu kimoja bwana. Nikumegee si. Manara toka apate kazi GSM katakaza ndoa kuoa.
Asante. Na kuna ndugu zetu wanakuja.
Umeelewa? Kwa sababu kule hela ilikuwa hamna. Avipewa kazi ya kutangaza nini matangazo kwa GSM katangaza ndoa. Umeelewa? Ila nikumegee nyingine. Bana chama kaja kuomba mkataba kule ana akasema bana, kwa maisha haya hata Senzo atembelea gari kama hii. Mimi huku rafiki yangu nimepewa hali ya milioni 3. Mimi nataka nije huku. GSM akamwambia subiri kwanza, hao jamaa TFF si hao wasije wakatufungia bure. Ila tarehe 15 saa 7 mchana naenda klabu ya Yanga utaona kitu.
Asante.
Mimi nakumegea, sitaki kukwambia tarehe 15 saa 7 mchana kuna nondo moja ya hatari.
Una nondo moja hatari midfield kisheti hiyo mama Chama mara 7 anaingia.
Nani Ndala?
Sikutaji, sina nyua mchezaji. Sina
Yanga wamemchukua
Nasikia Ndala kabaki bwana.
Na
Nasikia Ndala kabaki hajaondoka na Plateau.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yule alivyosikia Yanga akaiuliza hii Barcelona. Umeelewa? Akauliza akaambia hii Yanga Afrika.
Alimuona Kalinyo akajua ndugu yake Neymar.
Alivyomwona Kalinyo akajua ndugu yake Neymar.
Alimuona Kalinyo akajua ndugu yake Neymar.
We timu gani Tanzania ina mzungu? Yule Unstoppable kaenda kuwachukua Wahindi wenzie wa Iringa kule wale nini ndugu zake nini wale.
Awaitoe wapi? Wamtoe wapi?
Kawaleta pale wakina Fraga Brazil gani aende acheze Simba bwana wewe.
Wale kina Fraga wasema Brazil.
Yule mwindi wa Singida yule.
Majeruhi miaka buku. Yule shombe shombe.
Umeelewa?
Kwanza yule shombe shombe tu.
Ila nikwambie hivi, nikwambie kitu kimoja. Kawaulize, muulize Manara nani anafuata? Maka sisi tunapiga tu. Kila kujipendekeza tunapiga tu.
Kitoa kinachofuata mwadui.
Umeelewa?
Lakini kiwango cha leo kimekuwa tofauti na cha siku zote. Hata kama mmeshinda mbili lakini
Unajua kuna siku moja unashiba kiasi, kuna siku unashiba sana. Umeelewa? Maisha ina affirmation bwana. Huwezi ukaishi maisha kama chizi. Unajua Simba sana sana mbio za chizi. Anakimbia umbali mrefu anarudi na makopo. Umeelewa? Safari yake ndio kuishia Zimbabwe baki. Kelele zote hapa. Yaani wewe kama mbio za chizi.
lakini mlisema anaishia kwa Plateau, matokeo yake wamemtoa. Sasa hivi mnasema inakuwaje?
Nikwambie hivi wamechinja, umesikia?
Wao si walihamia kwa Azam mwaka jana, sisi sasa wakahamia kwa Ruvu, sasa hivi wamehamia wote mwadui na mwadui wanakufa vile vile.
Wamechinja paka 7. Wamechinja paka 7. Yaani wale jamaa bila uchawi hawashindi. Sasa wale wa Zimbabwe uchawi wanaujua vizuri.
Bado umeanzia Harare nzima baba.
Umeelewa? Wale wa Zimbabwe wale uchawi wanaujua vizuri. Kule anaenda anachukua 5, hapa anakuja kutafuta draw.
Waambie
Umeelewa? Na wakija tunawapokea tena.
Nixon mwenyewe changanya na kuchukua Zimbabwe huko huko atapona.
Umeelewa?
Wamesema wamewateua kwenye kamati ya mapokezi, yani kwa utani walikuwa wanazungumza jana.
Naam.
Wamesema Simba wenyewe wamesema wenyewe mnapokuwapokea wageni wamewapa kamati ya mapokezi.
Na nikuuliza swali moja. Kwa nini unapomtanguliza mke wako msibani, yeye ndo anatoa mchango wa msiba? Yes, anaenda kulia. Umeelewa? Simba sasa sana mwanamke mtanguliza msibani, anaenda kulia, mimi nikija na kuja kumaliza finishing. Kwa hiyo sasa na rais wetu kipenzi, Rais Magufuli. Umeelewa? Anatengeneza nchi, mikutano ya nje anamwambia makamu wa rais, naenda kashiriki, mimi naitengeneza nchi. Wewe unaona sasa hivi tunakula maisha mazuri. Umeelewa? Yaani sio Yanga kama Rais Magufuli yani.
Pointi 34. Pointi 34.
Tunakaa hapa tunatengeneza nchi. Umeelewa? Yaani safari za nje tunaambia makamu wa rais nenda kawakilishe kwanza. Umeelewa? Si natengeneza nchi. Sasa tunataka ubingwa wa halali, sio makando kando, sio migoli ya offside. Wewe umeona migoli ya bichwa kama ile pale duniani alikuwa anafunga Torres peke yake. Ile goli la Sapong duniani kapiga Torres peke.
Duniani. Na waambie duniani timu ambayo haijafungwa ni Yanga peke yake, waambie dunia nzima.
Wa pili Sapong. Alafu vipi kuna umesikia kuna mkongomani mmoja juzi alipiga chenga, jana alipiga chenga watu watatu.
Na waambie
Leo nani yule nani Yakubu kapiga chenga watu 8.
Peke yake.
Uliona? Kuna yule mkongomani wao mmoja sio anatoka nchi gani yule sijui nani. Umeelewa? Umeelewa?
Yule mkimbizi yule Msumbiji.
Leo Yakubu kapiga chenga watu 8.
Mkimbizi kaingia hapa bila tiketi. Boss vita.
Ila tuna hapo na hizi nasikia yule paka wa jana kaja na Onyango wale.
Sababu
Wewe.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante sana.
Fresh da, umezima na umeme.
Sisi tuongeze sauti, sio tunatembea na vipaza sauti. Nilishawaambia TFF watugee kombe letu mapema, maana huyu nilomdunda leo alimdunda Simba.
Subiri.
Sasa nilimwambia Masau Bwire juzi kati kwamba anavyoongea abakize maneno ya kuongea, la sivyo atakuja kuziacha simu zake.
Jana
Hivi ninavyokueleza sasa hivi kayasahau masimu yake. Mimi nimekwambia hii Yanga, na ndio maana mimi sikutaka kufunga magoli ya penati, maana ningemfunga goli la penati wangesema tumebebwa. Sasa tulikuwa tunapiga zile zinaitwa misery director. Angepata golikipa ningejua
subiri, subiri, subiri.
hii Yanga ya sasa. Yanga ya sasa. Yanga ya sasa. Yanga ya sasa. Yaani wa kufananisha hapa Tanzania hayupo, labda umlete Barcelona. Na ndio maana huyu hawa watumwa walitumwa waje watuzuie sisi tusipate pointi tatu, wakajaribu kusawazisha.
Jana tuliwaambia hivi. Jana subiri. Wewe subiri. Subiri, subiri, subiri baby, subiri. Subiri. Subiri baby.
Sasa Yanga hii, yani kusawazisha ni sawasawa ukatembea sehemu ya nchi kavu, lakini Yanga hii hata kwenye matope inatimua vumbi. Ushawahi kuona matope yanatimuka kwenye vumbi? Mimi nimekwambia hii Yanga ya sasa unavyoiona, sawa, haitumii uchawi, haitumii mganga kienyeji.
Waambie.
Umeona juzi jana hapa juzi mapaka na manyau yametawala uwanjani, bado amepata sare. Waganga kienyeji wale wameshakata pumzi.
Mbili watu wachie sisi wananchi ambao sisi tunatumia mpira ambao wa mazoezi. Kama nilivyokueleza, kocha huyu anaitwa Kaze. Unajua hii t-shirt nimeivaaje? Subiri nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe. Kill day, kill day program. Kocha. Kill day kill day Kill day program kocha.
Program inamaanisha nini?
Ina maana Kaze ana program za kupiga kuanzia nyuma kwenda mbele, anapiga upande na kushoto. Yaani Yanga hii watokee kombe letu, wakutuzuia sasa hivi hatumuoni. Huyu ambaye anatumia mapaka na manyau yalikuwa analia juu jana hapa.
Kwamba bado kuna viporo vyao wakiendelea na ligi ya
Dada, nikueleze kitu. Kule kwetu sisi viporo, yani ni kila usiku nikaona kimelala, asubuhi mimi natupa jalalani. Kwa sababu viporo ndio maana unakuta asilimia kubwa unakutukuta kitoto kidogo kina kitambi. Sasa wewe una hela una kitambi umekitoa wapi? Minyoo hiyo, minyoo. Kwa hiyo nimwambie Simba hivyo vipele ambavyo wanavitegemea minyoo. Mimi nimekwambia huko alikokwenda huko jana wenyewe hapa amejitahidi, wamesaidia saidiane mapaka mapaka manyau. Wewe yalikuwa naliaje?
Achana na hilo, mechi zinazofuata, je, mtapata ushindi?
Dada, katika mzunguko huu wa kwanza bado mechi tatu zote nimewadunda dunda. Nani wa kunizuia tena? Dodoma Jiji walisema Azamu, walisema Azamu. Azamu nimempiga huyu mwenyewe, huyu kampiga Simba hapa goli moja, nimempiga nani? Dodoma, Dodoma timu gani?